Tushikangi na dildo mpaka uende Mboro. Mboro inakusaidia na nini? Kukuchafua tu. Kukuchafua tu.
Sipendi Mboro.
Upendi Mboro na unamwendeanga?
Felix ni best yangu.
Best yako na unaenda sasa tu kushinda kwake. Dildo ikusaidiangi vibrator?
Inanisaidia.
Ama unataka tununue rose?
Hapana. Mimi na Felix hatuna kitu.
Wanaume watakutomba na wakuache. Unaona venye alikufanyia first time, hivyo ndivyo watakufanyia. Hakuna kitu kingine wanaume wako nayo na ni wale wale. The same man you dated the first time. Unaona pia Felix ako hivyo. Felix ako na pesa ya kukekea wig kwa kichwa ama ni pesa tu za Uber aende asikie poa amwage alafu akwambia ayarudi kwa beshte yako.
Guys, hello guys, welcome to Kito Smart KETV official. Aka channel ketu kadogo ni matest tu follow up moja mbili. Test follow up moja mbili. Hatutaki kudip sana. So fans of loyal test manze, fans for loyal test eh. Hebu tupatane hapa kwa hii channel. If you are new here, consider like, comment and subscribe. Kuna tudem tunakuja hapo tukitembea, lakini kama kuna kitu tumenotice. Ni kama tumenotice kuna kamera mahali, tunashikana tunatembea. So the thing it's only one thing. Hawa wanaanguka nao ama wanadate ama hawadate, lakini siku hizi kumeharibika. Sasa ni warembo, why are you so happy? Why are you so happy? Because life is so sweet. How? Wacha niwasalimie kidogo. Mimi naitwa Kito. Life is sweet how? So sweet how?
Call me Kevin.
Eh? You are Kevin?
Yes.
How?
Kevin Ann.
Yeye anaitwa nani huyu?
Si amekwambia.
Na wewe unaitwa nani? Lakini wewe ni kama hii sura nimeiona. Huyu tumeionana. Mpaka wapi sasa? Sasa unanikana. Mpaka wapi by the?
Tuenda hivi.
Mnaenda hivi? Umesema tu nani? Umesema tu nani?
Kevin Ann.
Oh, Kevin Ann. Oh, by the mimi naitwa Kito. Na wewe?
Nice name.
Sheri.
Sheri nakujua. Sheri nakujua, Sheri nakujua. Nimewahi kuona by the. Sasa hiyo unijui si ndio?
Eh.
Ah, we basi tunyamaze, anijui hatujuani. Mimi naitwa Kito, nafanyanga tu challenge kidogo. Napenda kuongea na tudem mostly kaa nyinyi. Napenda kuongea na tudem, tunapiga story kidogo, tunasalimiana, tunajua dunia inakaa namna gani. Si ndio? Si ni kweli? Na hizi nafanyanga in form of a content, but mostly I like kuongea na watu wamejuana kwa muda, yani it's like kama wamejuana kwa muda mrefu kidogo. I normally talk to such a people. So sijajua labda nyinyi ni friends ama sisters, kitu kama ama workmates.
Yeah.
Okay, what is a couple? Sijaielewa what is a couple. Labda muniele.
Watu wawili wenye wanapendana, wanaishi pamoja, they do things together.
Wasichana wacheni uongo. So you are trying to mean that nyinyi mnapendana?
Ndio sana.
Wacha ujinga. Unajua mimi siwaamini.
Kwani wewe hauna wewe kwani hauko in a relationship?
How? Mimi?
Yeah.
Mimi niko in a relationship. Mimi niko I'm in a relationship.
Mbona kitu unaifind ka strange?
It's not in a sound kama strange, but them to them kudate. Mimi najua wanakuanga, ladies wanakuanga, but sijai amini that.
It's not a big deal to you.
So okay, you are trying to mean that nyinyi mna date.
Yeah.
Sasa baba ndo nani?
Kwani umesikia aje?
Ama baba ni mwenye amevaa trouser. Ah, who is the husband here now?
Me.
Umesikia jina aje?
Who is the husband?
Me.
You.
Yes.
You are the wife.
Yes. Kwani kuna shida?
Wacha
And she's beautiful.
Wasichana wa siku hizi.
Wewe ni Kago.
Lakini okay, hii kitu mnafanyanga. Okay, acha tupige tu story kidogo tu. Acha tupige tu story kidogo. Hii kitu mnafanyanga kwa kupenda ama mnafanyanga kwa sababu gani? Because mimi kenye naamini Kenya hakunanga lesbians.
Wewe ndio ujui wako.
Hakuna. Do you know the meaning of lesbians?
Wako.
Bro.
Kuna kuiga. Sasa nyinyi yafaa tu mniambie.
Let me tell you something. Why we decided to do
Okay, mumedate na huyu for how long?
7 months size.
Sasa ni 7 months.
Yeah.
Ukidate na huyu.
Na the relationship has been so sweet.
Acha uongo.
I'm 100% sure.
Okay, tupige story kidogo.
Not stressed.
Tusimame hapa. Sitawaambia nafanya nini. Juu nikiwaambia kenye nafanya mtakataa tupige story. Ah, si ndio? Nikiwaambia kenye nafanya wacha tu iwakute mbele. Wacha tu iwakute mbele. Tusimame tupige tu story tu.
Babe, songa hapa.
Na tusishout, si ndio? Tusishout. Songa hapa. Songa hapa. Sitaki hata kuongea na mtu yoyote. Nataka simama hapa. Okay, swali ningependa tu kuuliza tu swali na siulize kwa ubaya. What is the benefit of this one?
Benefit ya demu na demu.
Kudate. Acha nikwambie kitu moja.
Sababu unajua, wacha tupige tu ka story ka chini tu. Don't let us shout. Mtu asikie. Wewe una have kuwa na mwanaume, si ndio? Hujai date mwanaume?
Ni shy, but it's so stressful.
Stressful aje?
Men nowadays, they look like women.
So kumaanisha umewahi kuwa na mwanaume.
Yeah.
Kanyagia hapo. Wewe?
Pia mimi nishaikuwa na mwanaume.
Then juu ninakwambia huyu namjua, huyu namjua si eti.
Men are cheaters.
Okay, men are cheaters.
So mshai date.
Yeah.
Ah ah, we
Hatujai date.
Ah, huyu
Sikia, nimewahi muona.
sikiza, babe, mshai date.
Anajua vile nilimpata na tuongeangi mambo ya nyuma huku mbele. Swali langu ningependa kuuliza. Umesema men are
Nowadays they, yeah, and they behave like women.
cheaters.
Men.
Yeah.
How?
Ati how?
Explain how. How men behave like, eh? Kwa nini?
Unapata siku hizi most of the relationship the girl is always the provider. That's the first thing. Mwanaume analala kwa nyumba the whole day, unaenda nje, una hustle, una hustle. At the end of the day you are the one who's like, hiyo relationship iko kwa burden yako. Na according to our African society, kitambo mwanamume ndo alikuwa provider, by the way.
Huh? Sikiza. Eh.
Am I lying? Wewe una provide demu kama demu wako anakuprovidea?
Mi uprovide. Mi uprovide.
Are you sure?
So wewe kilichofanya uanze kudate huyu ni mwanaume kuprovide ama ni nini?
Hata si hivyo.
Hakuna penye kwa Biblia waliandika ati
Acha nikwambie kitu moja, like sometimes relationships za male to women, they are so exhausting. Kuna tu tuishi tunatokea tokeanga,
Kama tugani? Okay, tuelezee tu tuishi.
you are like, what the hell?
Tuelezee tu tuishi.
Alafu mwanaume anakuwa tu jealous all of a sudden. It doesn't make sense to me. Na wewe unajua uko loyal, unaona? Mwanaume nowadays they are so toxic.
Yeah.
Hakuna relationship uko sawa. They cheat. That's the worst part.
So ladies can't cheat. Wewe ukidate huyu, huyu hawezi kucheat.
My girl is loyal, by the way.
Acha uongo. Are you loyal to this one?
My girl is loyal. Yeah.
Okay, wewe tuambie ni nini kilichokutuma udate huyu? Yes. Ah, very simple question.
I trust her.
You trust her.
Yeah, 100%.
Nini kilichokutuma udate huyu?
Nilipigwa character development moja.
Gani? Kivi na nani? Wewe tuambie we.
Na mwanaume.
Alikupigaje? Mkubali niwekea haka kitu. Mkubali si kitu kabaya.
Ah, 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 sasa wewe umeanza.
Ah ah, si kitu kabaya. Wacha niwawekee tu. Ah ah. Haya. Okay, atu wewe ulipigwa nini?
We,
Wewe ulipigwa? Kulikuwaje? Tuambie kulikuwaje?
huko si kurahisi.
Kwa kina ndoa ama?
Ai, kwote.
Pole
Me, I can say kwote.
So you mean you support, okay, sasa mwanamke mwanaume, okay, mwenye ana date mwanaume unaweza mwambia aje?
Okay, it's up to her because decision depends on you. But according to me, I prefer ladies.
You prefer ladies. Reason number one.
Yeah, the ladies, they are sweet, loyal, charming, charming.
Sweet in terms of sweet. Yeah.
They are principled. They have standards. Like, I have a lot to say, ni venye tu sasa hakuna time.
Ah ah. Tuongee tu ile time iko. Ile time iko tuongee. Tuongee tu na ile tu time iko.
Ay, Mungu. Ladies, they are not toxic as you men you are.
We are toxic.
sana.
Yeah.
Na wewe? Nini sasa nini yani nataka uniambie reason ya wewe kudate huyu. Ama nini, why are you hate men? Wanaume una hate je?
Men niliwachukia tu kitambo.
Walikufanyia nini?
Eish. Mwenye nilikuwa na yeye hakuwa anataka kwenda job. Mi nimprovidie.
Wewe ufanye nini?
Nimprovidie like yeye ako kwa nyumba, mimi msichana, mi natoka kwenda kutafuta.
Kwani hujaisikia hiyo incidents zenye dem ameenda, for example, ng'ambo, ame invest kwa mwanaume, at the end of the day the man marries?
Ati hata pia ladies inakuanga hivyo. Unaweza invest na lady ameenda huko majuu, anarudi pia yeye anakuambia I don't want to get married to you.
No. No. Ni rare. Let me tell you something. If she loves you, she can never fuck with you.
So hii nini yenu? Okay, hii nini yenu wazazi wanaikubali? Hii mapenzi yenu.
Eh, wana
Wewe wazazi wako wanajua una date huyu? Ah, tuambie tu wazazi they know.
see, they know she's my friend. Hadi tunaendanga home.
They know you. Wewe unaweza mpeleka kama friend tu. But nataka uende haya, pigia mama yako simu saa hii. Umwambie mom, my wife is here.
Ikifika the right time tutawaambia.
Yeah, tutawa introduce. Si hadi couple wanasemanga there is that nitongo aje talking stage ya ku each and
Yeah.
So mko talking stage.
everything, each and everything, kila kitu inakuanga na stage, unaona?
Msigongwe, huyo atawagonga. So you are trying to mean
Kila kitu inakuanga na stage.
that mko talking stage.
Ah, kila kitu inakuanga na stage yetu penye imefika It doesn't concern you anymore. Lakini kila kitu inakwanga na stage.
So stage yenu mmefikishana kwa wazazi ama bado?
We, hiyo isikujalishe, hiyo isikupee pressure.
Bado. Hiyo isikushtue, isikupee pressure na
Nataka mniambie.
Tulia.
ikifika hiyo time tutakuita.
Nataka mniambie couple moja safi Kenya yenye imeoana demu na demu na they are good na wanajulikana na watu wengi.
Exactly.
Couple tu moja tu. Ama man to man ama dem to dem. Mniambie tu. Labda mimi ndo sielewi.
Man, kwani unangi Kinuthia?
Kinuthia ako na
Ni venye Kinuthia hajai reveal, hajai
Ajali
sikiza, ajai refill.
reveal nini?
Wacha nikwambie, ajai refill but anaficha. Anajificha kwa by the Kinuthia.
Thank you. What you love, love in secret, my friend. Hata si ni venye tu umetupata tukihave a walk.
Si kuianika eh.
Love in secret. Kwani hujui ku treasure what you have? That's unaona Kinuthia hajaonyesha.
Si ati unaianika kila mahali.
Eh, itarogwa ipate vidonda.
We.
Wewe chunga
Nini itarogwa?
Hey.
sana.
Nini itarogwa? Kitu ya
Don't worry.
Sijali.
Nyinyi mnanifurahisha. So you are happy. You are happy.
Yeah.
Yes. Ama umesikia
As you can
Mko na
tukikuja
see,
Okay, so mnaishi pamoja ama kila
tukicomplain. Ungetupata tuko gloomy, hatucheki.
haya haya
So umetupata tu tunacheka poa.
tunacheka tu vizuri.
ni sawa.
Yes.
Sasa mnaishi kivyenu ama mnaishi pamoja? Yaani kila mtu anaishi kivyake ama mnaishi pamoja?
Tunaishi pamoja.
Kwa nyumba moja hivi?
Mm.
Wewe una mwanaume?
Ah ah.
Wewe una mwanaume?
Sina, you can check my phone. Sina.
Na wewe?
Sina.
Na washuku.
Why?
So in terms of romantic between men and ladies, wagani wakali? Tupe hapo mistari.
Hey, ladies,
Ladies.
Na nini?
damn it.
Ladies.
Ladies are sweet.
Why ladies? Ladies are sweet in how?
Wewe.
Niambie tu ladies wako sweet aje?
Ladies are sweet. Unajua si wewe umedate dem na I'm sure kama ushai fall in love, like hadi unaweza kosa kulala juu ya dem, si ndio?
Mi na date them.
Yeah.
Yeah.
So I think unaelewa the feeling.
Yaani hii kitu haikuwa weird ukikuwa na dem.
Unajua kuna ile feeling ya huwezi elezea.
Naona venye huwa mna feel mkiwa na madem, sasa hivyo tukiwa madem wawili.
Mna feel kama uko.
Yeah.
Mimi mnanifurahisha. Si ati okay. Nimai meet men of ladies. They do venye mko hivyo. Lakini mimi naonanga hizi vitu yafaa mkae chini mjifikirie. Kwa sababu mimi najua huwezi oa huyu.
Why?
Huwezi oa huyu nani? Mtazaa aje?
Nikuulize siku hizi nini naongea?
Mtazaa aje?
Kwani ni lazima tuzae siku
Si
Ah,
hizi?
lazima.
ngoja, siku hizi nini naongea?
Nini pesa.
Thank you.
So
Kwani hujajua kuna test tube babies?
Yeah.
wewe si kwa ubaya.
Na kwani hujajua wanaume kama nyinyi mmekosa kazi hadi mnaenda ku donate sperms hospitali?
Before ngoja. Tuna donate wapi? Wewe
Si hosi, si mnaenda huko kupeana ndio mnalipwa.
Si hosi. Kwani hujajua hivyo?
sikiza, tunasaidia kwa wale hawajui
You're still behind the bars.
Si kusaidia
kuzalisha.
Thank you.
We are helping for
Kwa watu kaa
na hadi
those.
sisi.
mnauza.
Hakuna mtu mwenye aliumbwa vibaya. God doesn't have a mistake, by the way.
Kuna wanaume hawazai, si kwa ubaya.
No, ni hizi vitu zenye wamejekelelea nowadays, but hakuna mtu azai. Me I'm 100% sure. Hiyo nayo huwezi nidanganya.
So you are trying to mean that si lazima uzae.
Hizo sperms zenyu zinapelekwa hosi, naenda pale nalipa kitu kama 500,000 ama 700,000, napatiwa mtoto wangu anawekwa kwa test tube, ana grow.
Okay.
At the end of the day as a couple kuna kingine hapo.
Sasa hiyo ni ujinga.
Ujinga gani?
Kwa sababu sasa si
Mbona usifikirie ni ujinga time unaenda kudonate sperms?
huyu amekupea mimba.
Why?
Si huyu amekupea mimba.
Why? Why?
Wewe utafeel aje ukiona sasa amenunua sperms kama zangu? Si unajua tu huyu mtoto ni wa si unajua tu huyu mtoto ni wa Kitoo.
Sinafurahia, sinajua tu ni mtoto. Si tunajua mtoto.
Si mtoto ni wa Kitoo.
Tunajua mtoto ni wa kitu, kwani hizo sperms zimeandikwa kitu?
Tunajua wewe ni wewe.
Eh, why?
Na atakusumbua.
Aje.
Unaweza kununua, ndio mnanunua vitu zingine huko masperm.
Si sperms zako zinashikanishwa na ovaries zao.
Sikiza. Ndio unaona umesikiza, ndio unaona umezaa mtoto jambasi.
Kwani you don't understand science?
Hujui jambasi ilitoka wapi? Umezaa mtoto mwizi, hujui sasa wizi ilitoka wapi sababu umenunua nunua hizi vitu.
No. Let me tell you something. Nikwambie kitu. Unaona madem, unaona mtoto kutoka ground. Only God knows about that baby. Unaona akifika 12 years, hapo ndo morals huwa zinaanza kugrow.
Hata pia we
So the more like venye nitamlea ndivyo atakuwa. Remember that.
kuna ile iko ndani ya damu bwana.
Ai, hakuna hiyo.
Hakuna hiyo ni myth. Na mimi huwezi nipeleka kwa myth.
Hakuna myth.
Those are African myths.
Wasichana nyinyi mko na story nyingine mzuri sana.
Hizo ni myth na huwezi, hakuna kitu utaniambia kuhusu myth. Hiyo nayo hakuna kitu utaniambia kuhusu myth. Hiyo ni myth.
So nyinyi mtazaa in that way. So
Yes.
Yeah.
tuseme sasa hauna mtoto kabisa. Wewe hauna mtoto kabisa.
Sina.
So nyinyi mnajamiana tu hivyo tu.
Kwani kuna shida? Na tuna feel poa, by the way. It's so sexy.
Okay, mimi siwezi sema ati ni mbaya, ati ni mzuri, siwezi wacharge. Hiyo ni yenu, raha ni yenu.
Hata usitujaji, si wewe si Mungu.
Okay, but nimesema so okay, in the community. Mna advise wasichana wengine wafanye venye nyinyi mnafanya?
Feel what you Do what makes you feel happy.
So unafanya kenye kinakufurahisha. Pia unafanya kenye kinakufurahisha.
Yeah.
Pia wewe si unafanya kitu inakufurahisha.
Exactly.
So nyinyi mnaishi pamoja, mmeplan haya, mko na plans gani na maisha yenu?
Eh, that's our business.
Hiyo sasa usifikie sana.
Umesema nani? Ann, Kevin Ann, wewe?
Kevin Ann. Yes.
Sherry.
Cheryl. Wewe huyu nimewahi muona mahali. Sitaki kuongea. Haya, tuachane na hiyo. Mna trustiana? You trust this lady?
Yeah.
Mmesema mjafikishana kwa wazazi kwanza?
Yeah, bado.
Bado.
So ni challenge gani mnapitia mkiwa hivi nyinyi? Challenges gani mnapitia?
So far so good. Can't complain.
You can't complain. Challenges ziko
Yeah.
Haziwezi kosa.
No.
kama gani? Wewe kama zako ni kama gani? Tuambie.
Haziwezi ni like
Wewe tuambie challenges.
Ni normal ya couple
ya couple
Wewe
mnakasirikiana, mnarudi
kukasirikiana eh.
haya, tuseme in the community challenges gani mnapitia?
normal. Community kwani tunaenda tukijiparade?
Tukiji si lazima, si ati tunaenda
That's our secret.
Lakini nyinyi si
tukisemanga sisi ni lesbians, sisi ni lesbians.
Eh.
sawa, tufanye hiyo.
Kwani tunaenda tukijiparade?
So mnasema mnasema mnapendana.
Tunaenda kama we are friends.
Nataka kutest loyalty yenu to each other.
Eh.
So nasema wewe una mtu, wewe una mtu.
Haina shida. Eh.
Sina mtu.
Nataka tu aya, ufanye hivi, wewe ufanye hivi upate huyo ako na mwanaume ama utakubali tu akwe na yeye. Ye, mkiwa hivi unaweza ruhusu ama unaweza release mwenzako akuwe na mwanaume akiwa na wewe. Tuseme unataka mwanaume, unaweza kubali akuwe na mwanaume ama ukubali akuwe na mwanaume?
Eh, that's a no to me. That's a no to me.
Yeah, not to you. Reason, mbona hutaki?
Mbona uni cheat? Na nimetoka the other side because of cheating. Do you know how cheating haunts someone? Like unaonanga ni kama yuko enough. Unanielewa? Like you are not enough to that person. It's better a move and then ufanye nini uendelee na life yako. But then you can stay single. Actually, single life is better than cheating.
So who is the provider here? Who is the provider here?
Si wote ni provider.
Huyu ndo baba.
Eh.
Huyu ndo usema mke wangu niletee maji nikunywe. Ndio unaamka.
Ah, unajua hii relationship iko free. Let me tell you something.
Yeah.
When it comes to providing, hii relationship iko free. Unaona? Sisi sote ni madem. At the end of the month na make sure mtu kama mimi na make sure nimelipa hao. Unaona? Na make sure nimelipa hao, na make sure my lady looks good. At least kuna ile part yenye na make sure nimefulfill. Ikifika ni kwa food, hiyo juu kila mtu anakuwa na taste yake.
So ikifika kwa food kila mtu ako na taste yake.
Eh.
Na maanisha in terms of providing the house. Who is the head? Wewe ama huyu ama kila mtu?
We as in sahi maisha sahi ni kusaidiana.
So mnasaidiana.
We balance.
So nyinyi hamna ati ule kuna mwenye sasa wewe ni bwana, huyu ni bibi,
Tunasaidiana. Ah ah.
No.
huyu lazima. Ni aje ndugu yangu?
Kwani hujaona kuna hizi couples za like the wife provides at the same time the husband provides.
Pia mimi niko fiti. Eh.
Kwani hujaona? Unaona hata hizi manyumba kubwa kubwa unaona huku wamejenga wakiwa wote wawili. Hii maisha it's all about unaona that's wife and husband, wife and husband.
Lakini hao ni wife and that is the different gender. Different gender, not the same.
Unajua tunabishana na wewe vitu hakuna.
Haya.
Ah,
Sawa, mimi sitaki kubishana na wewe. Sawa.
Tunabishana na wewe vitu hazieleweki.
Fanya hivi. Fanya hivi. So wewe ucheat huyu.
Mi simcheat.
Na upata anakucheat, utasikia vibaya.
Tunaachana definitely.
Definitely. Na wewe upate wewe anakucheat.
tunaachana.
Mtu kila mtu haya wewe fanya hivi. I want to test unasema ngaje? To test your loyalty. Nisaidie na simu yako. Yes.
Acha nifungue. Shika.
Leta simu yako. I don't believe on this until I sanitize you brother.
Why? Kwani huwezi ona kuna watu wenye naweza, kwani uamini kuna watu wenye naweza kuwa loyal?
Haya. Sasa kuna kitu sikuwa nimewaambia. Ndio nilisema sitaki kuwaambia mapema. So sasa hii naweza waambia. Umenisikiza? Simama hapa niwaambie. Simameni hapa. Si mko free? Ama mnaogopa huku nje watu wakijua mna date?
Azi.
Mnaogopa? Aya, simameni hapa.
Tulisha make decision.
Simama hapa. Hapo hivyo. Mnaogopa watu wakijua huku nje mna nini? Mna date. Wewe unaogopa? Wewe unaogopa? Ukiangalia pale tuko na kamera. Na kila kitu tumeongea hapa imerecord. So tumefikia tu hii part ya mimi sikuwa nimewaambia. Umenisikiza? Sasa ndio nimewaambia. Lakini wewe ni kama uli notice, lakini sijui ama hukujua wako na sisi. I don't know. So the things here. Mimi sijui plans zenu na mko na simu, hey. Mko na simu kali kali. Wewe. So ndawaambia tu kitu kimoja. It's a mimi siwezi ku advise uache ama uache hiyo. Ndawaambia tu kitu kimoja. Do what makes you happy. If you feel that you are happy and you are comfortable with it, you do it. Umenisikia? Mimi siwezi ku advise uache. Hiyo ni maisha yenu, wewe mwenyewe umechoose. Umesema ulipigwa heartbreak na mwanaume vibaya sana.
Vibaya sana.
Pia ulipigwa heartbreak vibaya sana. Ukasema men cheat.
This one can't cheat. This one can't cheat. Umesema hivyo. Lakini mimi hapa kwa baina yenu siwezi waongelelea, but ndawapea dakika moja moja, labda tu ni squeeze kidogo, mwambiane maneno, kila mtu aambie mwenzake neno moja moja, mbona alimchoose. Labda
She knows. Hatuna haja hiyo time.
Ya hiyo time.
Eh, she knows.
Sawa. Haya, shika, kila mtu ashike simu yake. Tuanze na gani? Mimi nataka nianze na ya huyu. Huyu ako proud sana. Wacha hii ndio yako.
Kwani huwezi kuwa proud of your mama?
Leta hii yako. Shika hii ya huyu, shika ya mke wako basi. So unafeel aje ukiwa mke wa mke?
Nafurahia.
Unafurahia ukiwa mke wa mke?
Sana.
Ndio hii.
Mke wa mke, mke wa mke, mke wa mke. Sasa umemsave na?
Babe, as usual.
Nasikia aje?
My mama.
Lakini mko na ujinga. Unasikia aje ukiseviwa babe?
Si poa.
Eh. Unasikia vizuri?
Wewe unasikianga aje ukiwa umeseviwa nini?
Kitu kama honey, my love.
Husband,
This one can't happen in our community.
hubby.
Toka hapa enda kwenda. Kuja hapa tubaki na huyu kidogo. Tulia tu hapo tubaki. Songa mbele kidogo tubaki na huyu hapa tukusengenye sasa. Hebu madamu nikuulize tu swali. Unasema are you comfortable with this ama unalazimishwa?
Si lazima.
Ama ni shida yake?
Shida ya nini?
How can you feel when you date the kuna kitu iko hapa. How can you feel when you date the nini?
Then what?
The lady.
Sina feel proud. Yeah.
So mapenzi mnafanyanga aje?
Hey. Sasa umeshaanza kufikia side ya bedroom ama?
Lazima. Nataka nijue how these things normally, eh? Yeah.
Huko kunakuanga tu kuzuri huko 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 Moto moto.
Huko tu kuzuri. Mapenzi ni moto moto. Na upate huyo anakucheat.
Babe hawezi nicheat.
Hawezi kucheat. Amesema amekusave babe. Nataka nikupee hii simu. Shika. Wewe mwenyewe jiangalilie messages, confirm WhatsApp messages. Ukiona kitu hii hadi uniambie. Confirm everything. Nimekupea dakika tu moja, peruza kila mahali. Ukipata kitu mwambie tu kuja hapa. Confirm kitu. Mwenyewe mvulana kabisa. Angalia kila kitu, angalia. Kuna kitu umeona? Hauoni kitu? Wacha nami nifanye venye nafanya. Let me do how I normally do. Tukipata kitu tunaangalia. Wewe huoni kitu. Mimi nikipata kitu. The Alex. Tuachane na hii. Okay. Ni kazi yenu kuvunja tu milango, si ndio? Mnavunja tu milango mkinunua malock. Hii ni mlango gani mlikuwa mmevunja? Eh?
Bedroom.
Mbona mlivunja mlango?
Hakuna.
Mbona mlivunja? Wewe, mbona mlivunja mlango? Kazi yenu kuvunja tu milango mkinunua malock, si ndio?
Ah, tulikuwa tumetoka sherehe.
Mkawa mmelewa.
Tukapoteza key.
Mkapoteza key?
Eh.
Mkaona tu mlango ndio inaweza tu vunjwa?
Eh.
But sioni ukiwa mbaya by the. Sioni ukiwa mbaya so far. Lakini hiyo mapenzi yenu.
I'm loyal.
Ah, yeah.
Unless maybe apatikane on the wrong side.
Hii mapenzi yenu. Na sasa ukimpata ana date dem mwingine. Sisi mwanaume sasa dem mwingine.
Hawezi. Juu kenye nampea hiyo sidhani kama anaweza mpea.
Hawezi. Dem mwingine hawezi mpea.
Actually she's enough. Mbona ni cheat? Bibi, mbona ni cheat?
Shika simu yako.
Mbona ni cheat?
Kuja hapa. Sasa hii ni ya nani? Unlock. Unlock wewe nayo tu. Ih. Sasa pia sisi wanaume, lakini wanaume hatuwezi fanya ujinga kama hiyo. Kenyan men, they don't tolerate hata mwanaume apite ati
Kwani hujasikia kuna kwanga na gay?
Au magay wako wapi?
Eh, ati wako wapi? Ni venye hujai meet mmoja.
Sijai meet mmoja. Na
Nitakupeleka base. Ukam nikupeleke base.
Unajua kwenye wako?
Wengi sana.
Niite.
Utanipea namba since that it's our first time.
Nakupea namba, hatujaonana. Sasa wewe nawe enda huko. Enda huko tubaki na bwana yako. Tukuze. Wanaume sasa tukusengenye. Si ndio?
Men to men talk.
Men to men talk. Yes, naambia men to men talk. Tupendi my ladies, men to men talk now. Men to men talk. Sasa ni aje?
Poa sana.
Sasa unaona wewe atakuzalia siku gani?
Au tutaenda tu tufanye story na test babies.
Siku gani?
And then we are planning, but si sahi, after 2 years ama 3 years lazima sahi tujibambe bambe to have our own time.
Hiyo ndio plan mko
Yeah.
Lakini wazazi wakijua these things, is it right or wrong? Wazazi wakijua.
Unajua inafikanga mahali mzazi anakukubali venye uko.
Sitaingilia. Wewe umemsave nani?
My love.
Your love. Umemsave my love walai. Sasa hii simu confirm kama ina namba. Umeona namba?
Ni kama nimeona.
Umeona? Mimi nataka tu uone namba unirudishie simu. Sasa hapa hivi. Hata sioni kitu ya maana kwa hii simu. Mbona hamchitiani bali? Hamchitiani kabisa.
Kananipenda kazuri kangu, kazuri kasupu kadogo.
But lakini hapa haka kana kucheat.
Sure.
Kana kucheat.
Kakua kananicheat kataenda.
Ukikipata kana kucheat utafanyaje?
Imagine kataenda. Juu mbona kanicheat? Kwani akatosheki?
Leo ni siku gani?
Today is on Friday, 9th May.
Muulize Wednesday. Wednesday mlikuwa naye?
Aliniambia anaenda kwa beshti yake and alitoka like tuseme 3 hours na akarudi.
Akarudi. Sasa Wednesday hakwenda kwa beshte yake. Alienda kwa jamaa anajiita Felix.
Damn it. Sasa angecheat na jina mzuri.
Tusome tu na wewe vizuri. Alikuwa Felix alimuuliza fare ni ngapi ama nikuchukulie Uber. Akamwambia nichukulie Uber sababu sitaki kukaa sana, but uchukue ile ya bike ndo kusikuwe na jam. Ukichukua ya gari kutakuwa na jam, so nichukulie ya bike. Felix akamwambia kwani saa hizi uko wapi? Akamwambia tu niko hao, nitumie location. Felix akamtumia location. Kumaanisha location Roysambu, si ni kweli? So means alienda Roysambu. Felix akamuuliza umefika? Akamwambia so I think after walimaliza akamwambia nimefika kwa nyumba, akamwambia kama umefika vizuri iko poa. So turudi nyuma kidogo, so huko juu hapa hivi nyuma, sasa tumerudi nyuma, turudi nyuma tu kabisa. Haya, umesema leo unibuy lunch, huyu amemuuliza hivyo. Umesema leo unibuy lunch, kamwambia kama mama ni, venye nimekuwa job lakini leo sijapata time ya kutoka nje, but still I can send you something so that you take lunch. Akamwambia it's okay, niwekee kwa hiyo namba yangu ingine ya 08 mwisho, juu hii ingine nilikuwa na Fuliza. Kwa Fuliza. Akamwambia ni sawa. So what do you want to eat? Felix amemuuliza hivyo. Akamwambia anything but mimi nataka ile soft food, sitaki zile ngumu ngumu. Akamwambia it's okay, when I send you 800 is enough. Akamwambia it's okay, 800 iko poa, but when are you planning us to meet? Akamwambia tuta meet but sasa imeshikana kidogo. Akamuuliza okay, still unaishi na huyo best yako? Akamwambia tunaishi na best yangu, but I'm planning kuhama. Umesikiza? I'm planning kuhama. Akamuuliza kwani mmekosana ama hatujakosana, but pia mimi si feel poa nikiishi na dem mwenzangu sababu ananifungia vitu mingi. I'm not comfortable. Hata unaona wakati unanihitaji sipatikani poa, na that is why sipendi kukualika ukuje huku cause tunaweza kulana aja akiwa. But the thing ina appreciate nami nikikuja kwako wewe unanitreat poa, especially at time. Imagine sijai kuliwa na mwanaume mpaka nika squat. Hata nilidhani na kojoa, kumbe ni utamu. Akamwambia okay, pia mi nakupenda kwa sababu I like the way you are flexible na uko na kamwili kazuri napenda. Wewe kamwambia it's okay, that is your pleasure and mimi sitai kula nipite hapa kama nakufurahisha, but when are you planning to take me out of here, so nisaidie kulipa rent. Akamwambia rent unataka dongapi? Akamwambia hata ukiniweka kwa bed sita sitakataa as long as ikuwe a quality bed sita. Umesikiza? Quality bed sita. Akamuuliza ina range how much? Akamwambia nilienda nikatembea upande wa huko Utawala, bed sita si expensive sana, zina range from 75 to 9000, very quality, maji iko na kila kitu iko. The guy akamwambia it's okay. So akamwambia kuishi Kidogo sababu hatujazoeana vizuri, but siko ready kuishi na wewe. Unajua tukiishi pamoja mapenzi ita reduce, but tukikaa mbali mbali hapo ndo itakuwa kong sababu ya kumisiana.
Si unaona sasa venye anabeba huyu msee ujinga?
Umenisikiza?
Unaona venye anambeba ujinga, mbona akae mbali na yeye?
Sasa hapo ndo najiuliza. So it's like ni kama hataki wewe ujue, labda yani atoke kwako ndakuwa anawachezea nyinyi wote. Mimi sijui. Akamuuliza, but mbona upendi kutumia CD tukikulana? Felix akamwambia sipendi CD cause mimi ni mtu wa nyama kwa nyama. Kwani umesikia sweet kikuliwa kwa karatasi? Akasema lakini pia mimi nakapenda kakiwa hivyo. Kwanza huwa kananikwara vizuri hapo juu kwa clit. That's why I like doing it bila CD, but sometimes nakwambia utumie CD labda siko safe, but the good of you ukimaliza unipeanga pesa za P2. Umesikiza? Peanga pesa za P2.
Kaka dem ni kajinga sana na venye naka provideanga everything.
So labda ukaite tu ukaulize, cause mimi naona hapa na kana kako karibu kutoka. Jamaa amemwambia je, let me try my best by mwezi wa saba haitafika the 10. So unaona labda umuite umuulize.
Hapana, umeniambia unaitwa Kito? Imagine uko na unaishi na mtu. Unampeleka, unambeba, unampeleka hosi akiwa ako karibu kukufa, half dead. Alafu anakucheat. How does it feel?
Basi muite umuulize.
Bebe, hebu kuja.
Anakusikiza tu.
Ni nini hizi nasikia?
Nini hiyo?
Hizi ni nini nasikia ziko kwa phone yako?
Simu yangu haina kitu.
Haina kitu na nimepata hapa ma messages, hebu shika. Ni nini hizo nasikia?
Message gani hizo? Nini hizo?
Ati nini hizo? Ni nini hizo ziko hapo ndani? Felix ni nani?
Felix ni best yangu.
Bishi yako na Dina unaona huwa mnadinyana?
Ai, mimi nayo kudinyana na yeye hapana.
Kwani wewe hautoshikangi na dildo mpaka uende Mboro? Mboro inakusaidia na nini? Kukuchafua tu. Kukuchafua tu.
Unajua sipendi mboro.
Upendi Mboro na unamwendeanga?
Felix ni best yangu.
Beshte yako na Di unaenda sato kushinda kwake. Damn it.
Sato?
Girl, really?
Wapi?
It doesn't go that way, by the way.
Niende Babe, mimi ni wewe nakupenda. Felix hata ananiingililia wapi hapa?
That's a lie, that's a lie, that's a lie. Ebu review hizo text zako kwa simu. Review hizo text zako.
Huyu Unasikiza huyu? Huyu hakuna
Namsikiza na amesoma tukiwa naye hapa na ni kitu yenye iko ndani ya simu yako.
Hakuna message iko kama hiyo hapo.
Utajitetea aje? Utajitetea aje?
Hakuna message kama hiyo.
Fungua chats zako tuone.
Madam, simama hapa hivi. Ukiongea tunataka simama hivyo ndo uongee. Jitetee basi.
Nini? Hakuna message iko hapo kama hiyo.
Hakuna message iko hapo una
Okay, Wednesday ulikuwa wapi? Niambie Wednesday ulikuwa wapi?
Wednesday nilikuwa sherehe.
Yeah, Wednesday ulikuwa umeenda wapi?
Alikuambia ameenda wapi Wednesday?
Uliniambia, aliniambia actually aliniambia anaenda kwa beshte yetu fulani anajiita Masi.
Ulienda kwa
Akaniambia Masi ameniita girls out, sijui nini nini.
Yeah, tulienda na yeye na tukaenda sherehe na yeye.
Nikamuuliza aje tunaweza enda na wewe? Hatukuenda na stop lying, bitch.
Yeah, hatukuenda na wewe babe. Lakini si nilikwambia tunaenda sherehe na huyo Masi.
So mkaenda kwa
So after mmeenda sherehe ukatoka ukaenda kwa Masi, kwa
mkapatana
Hapana, hapana.
Felix na Uber.
Hapana, mimi siku hata
Akakutumia rider ndo usichelewe.
Babe, babe, babe.
Stop smiling.
Hizo mambo si ya ukweli.
You are so foolish. Mbona una smile? It doesn't add up.
Juu sasa Juu hizo zote ni za uongo.
Uongo natumana kwa simu yako.
Felix ni best yangu.
Unaruka hadi kitu iko kwa simu yako.
Felix ni best yangu.
Ama mnapeananga friendly match?
Hapana.
Dildo ikusaidiangi vibrator? Ama unataka tununue rose?
Inanisaidia sana. Hapana. Mimi na Felix hatuna kitu.
Na nimeuliza vizuri kama mnacheat. Na kuhama nayo.
Eh.
Mimi si kuhama wapi niende?
Madam nisikuonga.
Si unataka kuchukuliwa hautawala mam ka baby girl.
Sasa hizo umetoa wapi?
Hadi hutaki kuishi na yeye. Mbona unamtumia by the way? Ah, mbona unamtumia?
Hata kama ni
If you're not into men, stop wasting another person's time.
hata kama ni kumtumia ni tupate pesa.
Kwani ni nini sikupeangi kuongea tu kweli? Ni nini sikupeangi?
Wewe una provide kila kitu.
Imagine. Hata sijai stress ati ile namwambia ati babe hatujalipa rent, sasa tutadu.
Madam, mbona una cheat mwenzako?
Simcheat mimi.
So umesema you are satisfied na yeye.
Yeah.
Na ukasema men wanakupea stress.
Ati babe akiniambia aje babe kama niko job ananiambia aki babe leo sina do ya kukula, anamwambia ina shida na sort it out.
Na pia Felix ananunua lunch.
Na nakwanga nimemweka free. This is an open relationship. Akifeel amechoka, she can leave.
Naenda wapi babe na nakupenda?
Enda kwa Felix.
wapi?
Enda kwa Felix.
Mi si uko na Felix.
Si umemwambia kutafutia hao?
Mi hatujaongea
Umemwambia kutafutia ati unatafuta hao bedsitter? Ama hujamwambia hivyo?
Hapana.
Utawala.
Sijamwambia.
Actually, you need a quality house. Sasa hii one bedroom, oh my God, actually I'll feel free.
Damn it. Wewe ni kajinga. Wanaume watakutomba na wakuache. Unaona venye alikufanya first time, hivyo ndivyo watakufanyia. Hakuna kitu kingine wanaume wako nayo na ni wale wale. The same man you dated the first time. Unaona pia Felix ako hivyo. It's their version.
Babe, nimesema mimi sikuwa na Felix.
Hata ujitetee, hata ujitetee.
Sikuwa na Felix. Felix ni best yangu.
Hata umenishtua. Hebu nipigie Masi kwa hiyo story. Damn it.
Before kupigia Masi, no need of calling Masi kwa sababu Masi hajahusikana kwa hii story.
Lazima nimwambie.
Wewe ushajua huyu.
Ai, ana break codes zetu.
Wewe ushajua huyu ali.
Mbona ana break girl code?
Sasa pia Masi ni lesbian. Pia Masi ako ndani ya hii kitu, si ndio?
Mbona ana break girl code?
We mbona una break girl got in? Mbona?
Sija break.
But unakulana nje, si ndio?
Ume break.
Sikulani nje.
Ume break. Na that's why nashanganga sana kwa nini siku hizi sex esteem yako imeshuka.
Nimesema
Imeshuka.
Imeshuka.
Imeshuka aje?
Imeshuka. I know her.
Hana feelings. Hana feelings.
Venye tulikuwa mara ya kwanza si venye ako saizi.
Kumbe amekanyagwa nje, si ndio?
Kumbe unadinyango huko nje unachafuliwa na spams chafu chafu.
hapana. Na mbona niende nikadinywe ni alafu nikuletee hiyo uchafu?
I really wonder. I really wonder. Na venye ulikuja kwangu, oh babe, sijui nini, sijui nini, me I'll never date a man, I'll never date a man. Nikakuuliza, are you sure about this thing?
Kama uko okay, kama uko into men, si umwambie tuko into men.
Ah ah, mimi siko into
Yeah, I'll
Something understandable.
men.
accept it.
Ah ah. Mimi sipendi wanaume.
Hauko into men.
I'll accept it. Si lazima tukuwe na wewe by the way. Kwani is it a must?
So tufanye aje?
I'm doing this for my happiness, not for you.
So unipendi unipendi
Nilisha decide. Si ati sikupendi.
So anafanya for happiness, ndio?
Mbona ucheat? Mbona ucheat?
Simama hapa.
Funny enough, hata unajua nini?
Nataka usimame hivi.
Unajua nini? Let me tell you something. Ungekuwa una cheat na dem mwenzangu, ningekusamehea. Unaona, ningekusamehea juu hapo wenyewe hujani betray sana.
But mwanaume.
Funny enough,
Okay, what was the agreement between wewe na yeye? The agreement was
we will never date a man. We will never.
you will never date a man.
We can be friends, Kito. Friendship is not bad.
But mliagree hivyo.
Because all of us tuliumbwa na Mungu, unaelewa?
Lakini mliagree be friend with a man but never date a man.
But tuliagree exactly. Mbona aende huko apanue kamguu, apeane ako kambosho kake kadogo?
Si date.
I really wonder with this girl. Nashangaa sana. Na kushangaa. We Felix so far amekupea nini? Na everything uko nayo mimi ndo nimekubaia.
Babe, si date Felix.
So ulikuja kwangu kwa umeparara parara. Felix ako na pesa ya kukekea wig kwa kichwa ama ni pesa tu za Uber aende asikie poa amwage alafu akwambia arudi kwa beshte yako?
What are you doing with this?
I'm not cheating.
Not cheating.
No.
Au cheat?
Ah ah.
Basi muexplainie basi.
Okay, Felix ni nani?
Okay, ulifanya nini?
Ni beshte yangu.
Ni kama tu kitu ilikusukuma ukaona leo usukumwe vizuri na mwanaume labda.
Hapana.
Umwambie babe, nilifanya by mistake.
Na imagine anytime she ask for sex, nampeanga.
Huyu unampea. Sasa every time she asks for sex, unampeanga aje?
Kwani unadinyananga jina demu wako nayo? Acha kuniuliza maswali za ujinga.
Mimi na wewe tuko tofauti.
Nonsense. Ulikuwa nini una cheat?
Si cheat babe.
Una cheat.
Si cheat.
That's why you're so calm.
Felix ni beshte ya Felix ni beshte yangu.
Una cheat. Una cheat. Una cheat.
Si cheat.
Beshte yako mbona mnadinyana? Mbona mpaka unataka kwenda kuishi Utawala?
Hatujadija.
So unataka kumchezea. Uko na mimi na uko na yeye. Kwani uko satisfied?
Niko satisfied.
Okay, in short tufanye. Okay.
Unajua ukiwa hivi utapasuka katikati.
Okay, acha niongee naye kidogo. Madam, mimi nataka tu niambie, are you comfortable ukidate mtu?
Kasichana kajinga sana.
Are you comfortable? Ama uko na kitu ya kumuelezea labda?
Hapana.
Sitaki to waste a lot of time, labda kuwe hauko sawa na uko sawa naye?
Mi niko sawa, nampenda.
Unampenda?
Mm.
Anasema ako sawa, anakupenda.
Kama ananipenda, who's Felix?
Felix ni best yangu.
So mwambie is fair.
Beshte yako.
Na wewe unakuja kuharibu vitu.
Mimi sijaharibu.
Nini hizo unasoma?
Madam, sijaharibu.
Nini hizo unasoma?
So tufanye hivi.
Oh my God.
Nini hizo unasoma?
Sasa wewe usingeniambia tu una cheat nianze kusoma.
Wewe mbona unasoma? Hizo nini unasoma?
It's okay.
Nini hizo unasoma pia wewe?
It's okay. Mimi sina ubaya na wewe. It's okay. Sawa.
Una ubaya na mimi na unataka kuniharibia ndoa yangu.
Si okay, ni sawa basi. Nikupe time muongeleshane. Nikupe time muongeleshane. Nikupe time muongeleshane. Nipe. Madam, relax, niwape time muongeleshane. My people, nani director kata hiyo video.